Askofu wa Kanisa Anglican Tanzania, Dayosisi ya Central Tanganyika DCT, Dr. Dickson Chilongani amemuomba Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kutamka msamaha kuhusu sakata la mvutano wa kisiasa unaoendelea hapa nchini, huku akimtaka Tundu Lissu na wafuasi wake kuupokea na kutoa ushirikiano. Dr. Chilongani ameitoa kauli hiyo leo Aprili 18, 2025 mara baada ya ibada ya Ijumaa Kuu iliyofanyika katika Kanisa Kuu la Roho Mtakatifu jijini Dodoma, ambapo alikuwa akitoa ufafanuzi mbele ya waandishi wa habari kuhusu maneno ya chuki na visasi aliyoyatamka kwenye mahubiri yake, ambapo amesema.
Sasa tunajua rais wetu Samia ni mtu wa kusamehe. Alimsamehe Mbowe hivi karibuni, na mimi ningeomba tu kwamba Mheshimiwa Rais afikirie ili kama ikiwezekana basi atamke msamaha. Atamke msamaha. Na huyu naye Tundu Lissu na wafuasi wake nao wakubali kutoa ushirikiano, wapokee msamaha na wao watoe msamaha.
Huyu hapa tena Dr. Chilongani ambaye pia ni mkuu wa chuo kikuu cha kanisa hilo cha St. John ametaja mwenendo wa kisiasa hapa nchini.
Kwa hiyo ndio nikasema ukiangalia mazingira yetu kisiasa yanatisha sana. Ndani ya vyama vyetu watu wanamenyana sana kwa kutafuta vyeo. Iwe CCM, iwe Chadema, iwe nani, tunaona kabisa wanavyomenyana watu. Iwe bungeni wanamenyana. Lakini chama na chama nako wanamenyana, na wengi wanajua kinachoendelea. Kinajua Tundu Lissu alisema nini, tunajua Tundu Lissu yuko wapi, tunajua yanayosemwa na wafuasi wa Tundu Lissu, tunajua yanayosemwa na wafuasi wa CCM.
Nao waumini wa kanisa hilo Maduka Kayombo, Lea Mazengo na Nicholas Ndalu wakawa na haya ya kusema.
Namshukuru Mungu katika kipindi cha Kwaresma chote. Mungu amenipa kibali cha kufunga siku zote 40, namshukuru kwa hilo. Ninaomba waumini wenzangu, Wakristo wenzangu, katika siku hizi 40 tujitahidi kuishi katika mapenzi ya Mungu. Tufanye mapenzi yanayompendeza Mungu, isiwe katika tu mfungo wa Kwaresma, iwe desturi na tabia kwa waumini wote.
Katika mfungo wa siku 40 mimi nimefunga na nimejifunza kutubu na kumrudia Mungu katika kipindi chote cha siku 40 za kufunga. Wito wangu kwa Wakristo wote ni kwamba tunapokuwa katika mfungo wa siku 40 tunajinyenyekeza, tunatubu, tunarudi kwa Mungu. Basi tuendelee kuwa hivyo hata tutakapofungua sasa, sio tunaporudi sasa kwenye maisha yetu ya kawaida ya kila siku tunaacha yale ambayo tulikuwa tunayafanya katika kipindi cha mfungo, tunakuja sasa kurudi kwenye matope, tena matope yaliyo makubwa zaidi kuliko yale ambayo tulikuwa tuna.
Kimsingi tumemaliza Kwaresma ambayo tulikuwa tuko nyikani kwa siku 40, tumefunga, na sasa tunachotakiwa kwa wakati huu wa Pasaka ni kuyaishi yale yote ambayo tulikuwa tukiyaishi wakati wa Kwaresma. Nadhani tunachotakiwa sasa hivi ni kuishi na kuendelea nayo. Tusifanane na watu wengine ambao kwa kipindi hiki tulikuwa tunajinyima, tumefunga, tunafanya nini, lakini matokeo yake baada ya hapa tena tunajikuta tunarudi kule kule. Yale yote matendo ambayo hayampendezi Mungu ambayo tulikuwa tumeyaacha, tunatakiwa tuendelee kuyaishi katika maisha yetu yote.
Neno kuu katika ibada hiyo lilikuwa msalaba, ambapo moja ya maneno saba pale msalabani aliyoyatamka Yesu kabla ya kuuawa ni msamaha dhidi ya watesi wake. John Israel, Banda Media, Dodoma.